Hayo yamejiri kufuatia uamuzi uliotolewa leo Disemba 27, 2023 na hakimu mkazi wilaya ya Babati Victor Kimario baada ya mwendesha mashtaka wa serikali kuona hana nia ya kuendelea na kesi hiyo, ambapo kesi hiyo imeondolewa kwa mujibu wa kifungo cha 91 ibara ya kwanza cha sheria ya mwenendo wa makosa ya jinai sura ya 20 iliyofanyiwa marekebisho mwaka 2022. Baada ya uamuzi huo wa mahakama, upande wa mlalamikaji ukiongozwa na wakili Peter Madeleka amesema wanakusudia kukata rufaa kwa kuwa hawajaridhishwa na maamuzi hayo yaliyotolewa na mahakama.
Shauri hili tulilileta chini ya kifungu cha 128 kifungu kidogo cha pili na kifungu kidogo cha nne cha sheria ya mwenendo wa makosa ya jinai, sheria ambayo inamruhusu mtu yoyote mwenye malalamiko yoyote ya jinai dhidi ya mtu yoyote ayalete malalamiko hayo mahakamani. Na sheria imekwenda mbele zaidi ikasema malalamiko hayo ya jinai dhidi ya mtu yoyote yataletwa mahakamani hata kwa njia ya mdomo, na wajibu wa mahakama ni kuyapokea hayo malalamiko na kuyasikiliza na kuyatolea uamuzi. Sasa alichokifanya mheshimiwa hakimu, sijui ni sheria ya wapi hiyo. Ndio maana nasema tunajua kwamba kesi hii ina maslahi makubwa kwa umma, na kwa maana hiyo ni lazima mahakama itimize wajibu wake kwa mujibu wa katiba chini ya ibara ya 107 a kubwa ibara ndogo ya kwanza kwa kutoa haki, sababu watu wasipoipata haki mahakamani hawana sehemu nyingine popote ya kwenda kuipata zaidi ya kusababisha vurugu kwenye jamii. Na ibara ya 13 ibara ndogo ya kwanza ya katiba ya nchi yetu inasema watu wote ni sawa mbele ya sheria. Hakuna mbunge, hakuna waziri, hakuna wakili, askari wala mkulima ambaye yuko juu ya sheria. Kwa hiyo haki ya Hashimu Ali kuingiziwa chupa sehemu za haja kubwa, tunakwenda sasa kuitafuta Mahakama Kuu ya Tanzania kanda ya Manyara. Labda kwa kifupi ndio hayo ambayo yamejiri leo katika mahakama ya wilaya ya Babati. Nataka niwahakikishie wananchi, atashtakiwa mahakamani kwa mujibu wa sheria. Mahakama sio hii tu. Tukitoka hapa tunakwenda sasa hivi kufaili kusudio la kukata rufaa Mahakama Kuu ya Tanzania, na hata huko tusipoipata haki tutakwenda mahakama ya rufani, na hata huko tusipoipata tutakwenda hadi kwenye mahakama ya haki ya mahakama ya haki ya Afrika Mashariki, ili mradi tu kwa kufanya hivi, moja, tunatafuta haki, lakini tusipoipata itakuwa ni ushahidi tosha kwamba mifumo yetu ya utoaji haki nchini ni mibovu, kwamba ukiwa waziri, ukiwa mbunge, hata ukimuua mtu leo, ukimlawiti, ukimfanya chochote kile, utashtakiwa, kitu ambacho hatupaswi kukubaliana nacho. Tusimame kama wapigania haki popote pale kuhakikisha kwamba mahakama inabaki kuwa ni sehemu ya watu kupata haki na sio sehemu ya watu kwenda kulindwa.
Upande wa mshtakiwa Pauline Gekul ambaye hakufika mahakamani hapo uliwakilishwa na wakili Ephraim Kisanga, na hapa anaeleza mwenendo mzima ulivyokuwa katika mahakama hiyo.
Kwa majina naitwa Ephraim Philemon Kisanga, mimi ni wakili wa kujitegemea na ni leo katika shauri namba 179 baina ya ndugu Hashimu Ali dhidi ya ndugu Pauline, Mheshimiwa Pauline Philip Gekul. Mimi nilikuwa namwakilisha ambaye alikuwa ni accused person ambaye ni Mheshimiwa Pauline Philip Gekul katika shauri hili ambalo lilifunguliwa na mawakili upande wa mlalamikaji ambaye kulingana na hati tuliyoiona ya malalamiko complaint iliyowasilishwa mahakamani, ndugu Hashimu Ali alikuwa akiwakilishwa na mawakili kina Peter Madeleka na wenzake wawili, na shauri hili leo mbele ya Mheshimiwa Victor Kimario limeweza kuondolewa mahakamani kwa kuwa mwendesha mashtaka mkuu wa serikali amesema hana nia ya shauri hili liwepo mahakamani kupitia kifungu cha 91 kifungu kidogo cha kwanza cha sheria ya mwenendo wa makosa ya jinai. Kwa hiyo shauri hili likawa limeondolewa mahakamani rasmi, na mheshimiwa alichokitamka mbele ya mahakama ni kwamba Mheshimiwa Pauline Philip Gekul kuwa yuko huru na kwa mujibu wa kifungu namba 91 kifungu kidogo cha kwanza anaweza kukamatwa tena, lakini endapo kuna uthibitisho thabiti kulingana na hicho ambacho atakuwa amemkamatia nacho.
Nikiripoti kutoka hapa mkoani Manyara, mimi ni Marcel Lazaro, Clouds TV, Manyara.